Na thank you muno. Sikaribu hata waje nikase nijue Kikuyu kama kuna kura hapo nachikase kabisa, eh? Kwa sababu ukiongea hiyo inakaa mzuri. Sasa huyu binti wetu ni mmoja ya wajamii wa Kikuyu na wengine pamoja na Wainaina ambaye ni nominated na wale wengine, because Mheshimiwa Naibu wa Rais, sisi tunakubali sana na iwezekane tukae pamoja. Na huyu hata naye alipata tu kibahati na ni mtoto kutoka hapa Burnt Forest, mahali inaitwa Kamuyu. Hakuna makofi hata hiyo peke yake. So tunataka kuleta kila mtu akuja karibu. Kando na hiyo, nataka niunge sana mkono mambo ya hiyo shule. Hiyo shule ambao wanahitaji complex administration block na ma library na ile ingine, mi naunga mkono. Na wale waliomba kuenda hiyo safari hiyo kusaidiwa na naibu wa rais watembee Nairobi. Hiyo basi itakuwa yangu. Sasa hiyo basi ikifika siku hiyo, tafuta mimi na soda ya kukunywa ukienda mpaka huko, lakini ya kurudi Deputy President mwenyewe atatoa hiyo. Alafu nataka nishukuru sana mahubiri ya leo. Mtumishi wa Mungu mahubiri juu ya watu 10 ambao walikuwa na ugonjwa mwingine inaitwa ukoma, lakini kati ya hawa mmoja alirudi kusema asante. Ama wangapi walirudi? Kwa hivyo niambieni wangapi? Simweke wangapi? Koti ni ngapi? Sasa si ni mimi ndio huyo nimerudi leo. Na wakuandika jina mwenye alirudi, lazima ilikuwa ni mimi. Kwa hivyo nimerudi kusema asanteni sana hata kwa kura ambayo mmetupatia na ile maombi na kusaidia president wetu, na sisi wote tumekuja kusema asante, kwa sababu siku sio yetu leo. Tumekuja pia kushukuru Mungu na kuambia hapa tumejipanga kama County Government of Uasin Gishu. Kuna siku yangu mimi na MCA ambayo tutakuja kutembea hapa kwa mambo ya miradi ya maendeleo, yale yanaenda kwa commission, yale ambayo tunapanga kutekeleza. Na kwa hii budget yenye inakuja tumeweka pesa mingi sana kwa mambo ya maji, almost a billion Kenya shillings, kwa sababu shida ya maji ya Uasin Gishu, naibu wa rais, ni kwamba hatuna maji, lakini maji inakaa mbali na binadamu, so lazima utafute njia ya kuita maji kuja nyumbani, na tumejua kwamba mambo ya distribution ni ya maana, so tumeweka budget kubwa hapa Ainabkoi. Kuna maji hapa, ingawa inaelekea upande ya Burnt Forest, nimeweka 69 million, na hayo maji tunataka ifikie Burnt Forest, ikiwezekana kama kuna njia ya kureturn kuja pande hii tutapanga hiyo Burnt Forest. Sasa mko mnajua kwamba Eldoret inaenda kuwa city mwezi wa 8, tunakuja pewa charter na tumeweka hapa committee, ad hoc committee ya kufanya Burnt Forest ukuwe municipality, na sababu ya hiyo itatusaidia to attract funding kutoka World Bank, ndio tuweke vitu kama barabara, tuweke vitu vingine kama sewage, tupange hiyo town ikae sawa sawa, because it is our nearest town na tunataka kwa iendelee vizuri. Pili, mambo ya hospitali. Umeona ukienda pale saizi nimeweka theater modern ya saizi, kwa sababu tunaamini kwa mambo ya diagnostic machines. Wewe usiende tu upimwe na kwa macho, wewe upimwe kwa ile mashine ambayo inakuonyesha hii ni ugonjwa gani, alafu utatibiwa kamili. Nilirudisha ile kitu inaitwa revolving pharmacy fund ambayo inatusaidia pale kwa yale magonjwa kubwa kubwa, ile ile ya kumaliza watu. Kuna watu, Your Excellency, wanatumia dawa moja kwa siku waishi, na hiyo dawa ni expensive kama ile ya diabetes na zile zingine, kuna dawa pale tayari. And this time round tumekaa sana sana kutafuta dawa, huwa tuna top up kidogo. Kwa hivyo hii Burnt Forest yetu ambayo ni town yetu karibu, ingawaje iko Ainabkoi, tunashare sisi wote, tunataka tuhakikishe kwamba tuko na facilities za kutosha. Ile sports facility ambayo ndugu Mandago alianzisha, ile ya Kachagaya, nilisema all the projects yenye governor huyu wakati wake alianzisha tutakamilisha, lakini huyu naye alianza maprojects zingine kubwa kubwa na pesa ya kaunti ni kidogo, ilikuwa ni multi year. Sasa mimi nitaenda polepole na pesa yangu, lakini lazima tukamilishe kwanza ile ya priority, tukifuatilia ile, kwa sababu hiyo ilikuwa ni maono, na mimi niko na maneno yangu ya nguzo 10. So sitaki siku miaka 5 ikiisha nimefanya yake, nimebaki na yangu, ndarudisha kweli ama ndamaliza kwa njia.
Kwa hivyo tutapanga tuhakikishe kwamba kazi zinaenda polepole. Mambo ya barabara nimekubali, tutakuja kuhakikisha kwamba tumeweka murram. Barabara zetu ni safi, lakini murram zinahitajika. Tumeunda 1700 kilometers kwa grading ya Uasin Gishu. Saa hizi tumefika kilomita 500 kwa kuweka murrams. Hata hizi zenu wakati tutakuja na MCA, tutakuja tuhakikishe tumetapangaje, because itatusaidia sana kwa uchukuzi ya mali yetu kutoka kwa shamba. Pia Your Excellency, ni vizuri niwaambie hawa watu ndugu zetu hapa kwamba hatutawaacha nyuma. Watu wengi wanauliza kazi, kila mahali unaulizwa kazi, na mimi hapa kwa mambo ya education nilipewa tu ECD peke yake na devolution. Mambo ya chekechea ni yangu pamoja na VTC pamoja na culture, lakini kwa ECD umeona kuna watoto wetu wanakunywa maziwa, ama hamjaona maziwa kwa watoto wa shule? Wanakunywa, yenu wanakunywa ama mko Uasin Gishu? Wanakunywa maziwa. Wapi makofi? Wanakunywa maziwa. Bas, wanakunywa maziwa mara mbili kwa wiki, na tunakubaliana na wakulima kwamba Your Excellency, hakikisha because unatoa maziwa haya ni ya nyumbani, lakini yatengenezwa KCC, packaging inafanyika pale, watoe pesa walipe wakulima ndio walete maziwa mengi. Ya mwisho Your Excellency ni kwamba sisi hapa tunaamini kwa walimu wa ECD. Hawa watoto walimu wetu wa chekechea niliwa confirm sasa wako on permanent and pensionable terms. Hakuna tena kuonea mwalimu wa ECD. Na nasikia mnaomba mpate walimu hapa. Mheshimiwa Naibu wa Rais, wacha nikuombe kwa heshima na naomba kwa niaba ya viongozi wengine hapa, lazima tuweke kama hardship area, kwa sababu kama kweli mwalimu anaandikwa kazi na anatoroka the following day, sasa hiyo ni kusema nini? So tuweka hapa kwa ile level ya hardship area ili Kenya ijue mtu mwenye anafundisha hapa akuwe na allowance nyingine extra ya kuvumilia, kwa sababu hatuwezi kusema kule area West Pokot wapi huko iko hardship, na hapa mahali kuna baridi unaweza kufa, huh? Unaweza kauka kama huko kwa fridge ndani, unacheka mpaka mkono na mdomo na mkono nakaa hivi, mtu anafikiri uko na afya na kumbe umeenda. Kwa hivyo tukubali hapa ni hardship area. Alafu nikimalizia ni kwamba hata wale walimu ambao wanaandikwa kazi hapa, tunasema hiyo affirmative action ikuwe hivyo, na kama ni kuandikwa kazi shule waandike wanaume, because wanawake wanaweza olewa na wanaenda Nairobi. Lakini hata hivyo kama ni wanawake wako, tukubali kwamba ni watoto wa nyumbani ambao wanaelewa hapa. And because of time, tunataka kusema asanteni sana kanisa, asanteni sana watu wetu, asante naibu ya rais. Wewe ukisema unatenda, ulisema utakuja, sasa tumelipa deni. Tutakuja sasa deni ya maendeleo, na tutakuja tena na kukuja tena mpaka tujisikie watu ya nyumbani. Ile siasa ya kina Ketu Waruguru na wale wengine, mimi na MCAs hapa hatukwingi na siasa. Tumeanza kusikia sikia kuna nini national huko. Ikifika hapa tafadhali, sisi ni watu ya amani kabisa, na tunaweka amani yetu mbele. Hapo unaona vile wamekaa wote, wamekaa pamoja. Yule mzee ameomba mambo ya forest, Your Excellency, hao watu wanajua kukaa kwa forest, sio wanakaaje, lakini hawakati miti. So ikifika maneno tutakuwa na conversation mzuri, ng'ombe kidogo kidogo hapo na viazi na nini, bora tusiharibu miti. Naomba kwamba tuwasaidie. Mpaka hapo nataka kwa heshima kubwa tusimame sisi wote tukaribishe naibu ya rais Rigathi Gachagua ambaye amesimama sana na president wetu, na hii president ametufundisha sisi tukae pamoja na makabila zote, na tunasema asanteni sana, Mungu awabariki. Makofi tukikaribisha naibu wa rais. Asante sana.